Tanzania, leo naomba unisikilize kwa umakini sana. Unajua katika hii dunia kuna baadhi ya wananchi wanaishi maisha ya kimaskini sana, lakini nchi zao ni tajiri. Na kuna baadhi ya Watanzania, kuna baadhi ya wananchi wanaishi maisha ya kitajiri sana, lakini nchi zao ni maskini. Ngoja nikupe mfano. Unaiona hii Tanzania? Tanzania ina maziwa makubwa 14. Maziwa 14. South Africa ina ziwa moja tu, Natural Lake, St. Lucia. Kwa kikubwa, yani kwa sehemu kubwa wa South Africa wamechimba mabwawa, artificial dams, ambao ndio wanatumia kwa ajili ya kilimo, maji ya kunywa, ufugaji na uzalishaji wa umeme na mambo mengine. Kwa sisi Tanzania tuna maziwa 14 natural. Unaiona South Africa? South Africa ina madini makubwa mawili kwa maana ya dhahabu pamoja na almasi. Tanzania ina madini makubwa manne. Tuna dhahabu, almasi, rubi na tanzanite. Tanzania ni nchi ya 4 kwa uzalishaji wa dhahabu Afrika. Tanzania ni nchi ya 6 kwa uzalishaji wa rubi duniani. Nchi ya 6 kwa uzalishaji wa madini ya rubi duniani. Tanzania ndio nchi pekee dunia nzima inayozalisha madini ya tanzanite dunia nzima. Sasa maana yake ni kwamba tungeweza tu kutumia bandari, madini ya tanzanite na rubi peke yake tukawafanya Watanzania kuwa matajiri. Lakini utajiri wa Tanzania upo kwenye mifuko ya viongozi. Sasa ndio maana sisi tunasema tarehe 9 mwezi wa 12, mwezi ujao, tutafanya maandamano makubwa sana. Maandamano makubwa sana nchi nzima. Sasa maandamano yatakuwa na malengo mengi, lakini mimi naomba nitaje malengo manne. Kwanza tunasema lengo la maandamano itakuwa ni kulaani vikali au kupinga mauaji ya kinyama, mauaji ya kikatili ya Watanzania wenzetu yaliyofanywa na Samia Suluhu Hassan siku ya uchaguzi ya tarehe 29 mwezi wa 10. Lakini pili ni kupinga kitendo cha Samia Suluhu Hassan kuitumia Tume ya Taifa ya Uchaguzi INEC kutengeneza matokeo feki ya uchaguzi na hivyo kumpa ushindi haramu. Lakini tatu ni kupinga vitendo vya ukiukwaji wa demokrasia na haki za binadamu nchini Tanzania. Watanzania, muache kukaa kimya mnapoona wenzenu wananyanyaswa. Niwape mfano, hivi tunavyozungumza Humphrey Polepole mpaka leo ametekwa. Na huko aliko anaendelea kunyanyaswa. Wote mnajua Tundu Lissu yuko jela. Huu mwezi wa 6 anaendelea kunyanyasika gerezani na hana hatia yoyote. Kwa hiyo sio vema kuendelea kukaa kimya, lazima tupaze sauti. Lakini jambo la nne, mimi nimekuwa nikisema mara nyingi, nchi yetu Tanzania haistahili kuendelea kuongozwa na kiongozi mjinga kama Samia Suluhu Hassan. Nchi yetu Tanzania haistahili kuendelea kuongozwa na kiongozi mjinga kama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo lengo la maandamano pia itakuwa ni kuhoji mfumo mzima wa uchaguzi uliomwezesha Samia Suluhu Hassan kushinda kuanzia ndani ya chama chake cha siasa mpaka kwenye uchaguzi wa dola. Kama uchaguzi wetu, kama mfumo wetu wa uchaguzi kwa maana electoral system ungekuwa ni mfumo mzuri, tusingeweza kupata viongozi wabovu kama Samia Suluhu Hassan. Sasa ngoja niwape mfano wa nchi chache ambazo ni maskini sana lakini raia wake wanaishi maisha ya kitajiri. Ndugu wa Tanzania, mimi nataka niwape siri moja. Nchi zote ambazo ni jangwa ni maskini. Nchi zote ambazo ni jangwa ni maskini. Kwa hiyo nchi nyingi za Afrika ya Kaskazini ni maskini. Hazina mito, hazina maziwa. Hivyo unajua kwamba katika maziwa makubwa 10 Afrika, yani Tanzania kuna maziwa 4. Kuna nchi ya Afrika kule hazina maziwa, hazina chochote. Tanzania kuna ziwa Victoria, Tanganyika, ziwa Nyasa, ziwa Rukwa. Ni miongoni mwa maziwa makubwa 4 Afrika. Sina uhakika kama unanielewa. Kwa hiyo nchi nyingi za Kiarabu pia ni maskini. Nchi nyingi za Kiarabu ni maskini. Unasikia hizi nchi, mfano jiji kama Dubai. Hebu vuta picha, Dubai Mwarabu anategemea mafuta peke yake na bandari, vitu viwili peke yake vimefanya Dubai kuwa tajiri. Kwa hiyo tarehe 9 mwezi wa 12 tutafanya maandamano makubwa sana. Lengo ni kuikomboa nchi yetu kutoka kwenye mikono ya viongozi dhalimu, viongozi majambazi. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.